So ladies and gentlemen, hii ni takwimu kamili iliyotolewa leo tarehe 10 tunavyoongelelea na Musalia Mudavadi ambaye ni mkuu wa maserikali pale nchini Kenya, ambaye alikuwa yaelezea vile vifo vilivyotokea nchi za Uarabuni kuanzia mnamo mwaka wa 2002 mpaka sasa tuko mwaka wa 2024. Sasa ame outline hizo nchi kama moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, nchi nane ambazo zinapatikana kwenye hii Gulf countries eh. Amezi outline na akasema kila nchi wale watu ambao ni Wakenya ambao walifariki kwenye ile nchi. Sasa ameanza na Iran eh. Akasema Iran iko nil, yani Iran hakuna hata Mkenya mmoja alifariki kutoka 2002 mpaka 2024, yani 2002 to 2024 hakuna mtu alifariki Iran. Oman pia hakuna mtu alifariki, ni zero. Kuwait akapeana ni sita, watu sita walifariki Kuwait kuanzia hiyo miaka yote. Ukiangalia hapa ni kama miaka 12 hiyo, amesema ndani ya 12 years, miaka 12 Kuwait ni watu sita peke yake waliofariki. Bahrain ndani ya miaka 12 iliyopita ni watu 10 peke yake waliofariki, na Iraq ndani ya miaka 12 iliyopita ni watu 25 peke yake waliofariki, na UAE ambao ni Abu Dhabi, Dubai, huko kote watu 51 waliofariki kwenye miaka 12. Alafu Qatar, that is Doha Qatar, watu 58 wa Kenya takriban ambao walifariki kwenye hiyo nchi. Alafu sasa kuna hii nchi ya wababe ambayo inaitwa Saudi Arabia, ni watu 166 ambao walifariki kwenye hiyo miaka 12. Sasa swali kubwa lingine linakuja, tunaanza kujiuliza ni watu wangapi wote total ambao wamesafiri kwenda nchi za Uarabuni. Hilo ni swali ambalo kwa kiulizwa leo, na akasema kwamba ni takriban watu 416,548 ndio wameweza kusafiri kwenda Gulf kutoka Kenya ndani ya hiyo miaka 12. Hivyo basi akasema Saudi Arabia inaongoza kwa watu wengi wa Kenya ambao wanafanya kazi kule, wale wanaofanya kazi ndani ya manyumba na wale wanaofanya kazi nje, na akasema watu 310,266 wa Kenya wako Saudi Arabia wanafanya kazi aidha ni ndani ya nyumba ama nje kwa kampuni, na wanaofuatilia ni wa Qatar kutoka Doha Qatar, watu 66,025 takriban watu wa Kenya ambao wako Doha Qatar kwa hiyo miaka 12 yote. Iraq inafuatia na watu 150, that is Iraq. Kuna Iran watu 200 wa Kenya, alafu kuna UAE. UAE iko na watu this is 23,000 ambao ni watu 23,000 wako UAE wanafanya kazi ambao ni Abu Dhabi, Dubai. Ukifuatiliwa na ingine ambayo inaitwa Bahrain watu 8,000 mpaka sasa wa Kenya wako Bahrain wanafanya kazi kwenye miaka hii 12. Kuna Oman ambao ni watu 5,392 ambao wanafanya kazi Oman. Kuwait tumepewa takriban 3,515. Hii ni takwimu ambayo imetolewa pale leo, ambao ni bunge la Senate, tutasema ni Senate, na imetolewa na Musalia Mudavadi. So rasmi hapa tunaona kwamba watu karibu 316 wa Kenya takriban wamefariki hapa, not Doha, I'm sorry, but Gulf countries within these 12 good years. Na I'm very much sure 100% ya kwamba hizi takwimu zipo, lakini ni kidogo. Kunazo ambazo zimefanyika ama kunavyo vifo ambavyo vimefanyika zaidi ya hivi tunavyovijua, lakini havikukuwa outlined pale kwenye serikali ama havikukuwa outlined pale. Na kuna wengine kama juzi tatu tuliongelea, kama nakumbuka juzi tuliongelea tukasema kwamba there's a certain lady ambaye aliuliwa Saudi Arabia na akawekwa mochari for almost 2 years, ndo wazazi wake wakaja wakagundua kwamba kuna mtu ambaye alifariki Saudi Arabia ambao ni mtoto wao ambao hakuwa kuna communication nao almost for 2 years. So unaweza ukaona ni jinsi gani ambao watu wanaaga maisha wakiwa Gulf country. Sasa mimi langu moja ambalo limenifanya nije hapa ili niweze kuonyesha kama kuongelea kuhusu hizi takwimu ambazo zimetolewa leo, najua zitashtua watu wengi sana, especially ambao wako Kenya, wale ambao wako na nia ya kusafiri kuja Gulf, na ndio maana ikanilazimu lazima kama ibada nije hapa at least nifungue ule ukurasa wa kuonyesha watu ya kwamba hey bro, sister, kama una aim ya kusafiri kwenda Uarabuni, enda ulipie hiyo ticket, panda ndege kuja ufanye kazi. Kwa sababu gani? Unajua maisha bana, umauti ni wa kila mtu na umauti utapata kila mtu, mimi, wewe, yeye, yoyote yule. So yeye ama hawa ambao wametangulia.
Isikuwe big deal ama isikuwe kama funzo baya kwa watu ambao wanataka kusafiri wasisafiri just because wameambiwa ya kwamba kuna watu walisafiri na wakafariki. My friend, kama ni umauti kukufikia siku yako ikifika, either uko Kenya, uko Arabuni, uko uzunguni, uko Amerika, uko kokote kule, kama ni mauti kukufikia, utakufikia popote pale ulipokuwa. Cha msingi ni kwamba Mwenyezi Mungu, usafiri uje utafute maokoto na uombe tu protection ya God. Just pray for protection from Allah. Hivyo hilo ni la msingi peke yake, lakini mengine ya kwamba utaogopa just, kuna mwingine nilikuwa namwambia, ananiambia nimtafutie job lakini ambayo iko Kenya. Mwambia, but why don't you try usafiri hata Saudi Arabia basi ufanye kazi? Yakwambia nitendeko kwa mafriji huko. Maskini. Watu wangapi ambao kwa Saudi Arabia ambao wanatafuta maokoto yao? Na mtu kama huyo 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 ambaye anakwambia watu wanaenda teso kwa mimi siwezi enda, ni the same person ambaye ndio mtu wa kwanza ambaye atakuja ataanza kuitisha pesa wale watu ambao wamesafiri kwenda kule Saudi Arabia. Sasa wewe unaomba pesa wale wenzako ambao wamesafiri kwenda kule Saudi Arabia, not knowing ya kwamba how the same people ambao unawatia unaongelelea vibaya, unasema kwamba they miss something ama hawana jambo la kufanya ndio maana wakasafiri. Alafu leo hii unaenda unaomba pesa. Wewe ukisema kwamba mjanja huwezi safiri huko kwa sababu either umesoma ama unajifanya kama yani you are more educated that you cannot go and work there outside. Mimi nilikuja nikasema kwamba hakuna mtu yoyote ambaye amesafiri kwenda Saudi Arabia ama amesafiri kwenda Qatar ama amesafiri kwenda nchi yoyote hizi kati ya hizi nchi saba ambazo zimeandikwa hapo ambao watu wamefariki huko. Hakuna mtu yoyote ambaye amesafiri akasema acha niende nikasome maisha. Watu wote ambao wamesafiri kwenda hizi nchi zote ambazo tunasoma hapa ni watu ambao wameamua na kusema kwamba acha niende nikang'ang'ane nipate pesa nirudi nyumbani nije nijisimamishe. Na my friend, let me tell you that kuna watu ambao walifika hapa Gulf na wakaeka aim yao ya kwamba nafanya kazi miaka 2 nirudi zangu nyumbani, ama nafanya kazi mwaka mmoja na nusu ama miaka 3 nirudi zangu nyumbani. Na sasa hii tunavyoongea labda wamaliza miaka 10, 20, they've been here. Yes, true. Kuna watu ambao wanakuja, mimi nakumbuka nikija Doha pia mimi na crew yangu tulikuwa mtu kama sita, tulikuwa tuko na ile ya kwamba atufanye kazi miaka 2, ashesha miaka yetu miwili, tena zetu tukafunge biashara zetu down hapa. Sasa hii akikuja akicomment tu rafiki yangu akija akiwaambia kwamba tumefanya kazi miaka fulani, after kudanganyana kwamba tutafanya kazi miaka 2 turudi zetu nyumbani, hautawaamini. Na hiyo inaletwa ile kwamba una ile kasumba kusema naenda nikaokote maokoto nirudi zangu nyumbani. Lakini sasa tujue ya kwamba once unapofungukiwa na ujue pia kule nyumbani nako pia kuna vitu fulani ambavyo vinakuhitaji wewe uvisort out. Utakubaliana na mimi ya kwamba kabla hujasafiri, ambao umesafiri unanitazama sasa hivi, ulipokuwa nyumbani yale maokoto yako kidogo yalikuwa yanakuwezesha wewe unatosheka labda, lakini kwa sababu ulitaka kufanya vitu zaidi vikubwa ukasafiri, unapata ile maokoto ambayo yapata yanaendana na zile shida ambazo zinatokea mtaani kwenu, inabidi ujilazimishe ili uweze kuzisort out. So it is what it is, guys. Nafikiri it's a good lesson to learn na si lesson mbaya ya kutufanya turudi chini ama tudhania kwamba ati tusiposafiri basi ndio hatutakufa. Tusafiri tusisafiri, kama moto umefika umetufikia to nothing else. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share the video.